Karibuni kwa show yetu one more time. Pole kwa kupotea manzee jo. Kwa nataka tuanze na history na trend ya Patrick Matasi ya match fixing. So Patrick Matasi ni player wa Harambee Stars Kenya One, jina yake ingine, na amechezea teams kama Tusker, amechezea team kama Kenya Police na recently kumetokea video yake akimatch fix na imeleta utatanishi mbaya sana. Imefanya wale watu wenye wako kuwa on toes wakakuwa on toes, sababu watu wameanza kufuatilia Kenyan football. Sasa hizi all of a sudden tumepata hiyo spike ya Kenyan football, una get? So hata tukianza tu, the moment tunainua hiyo morali yetu ya Kenyan football, sasa hiyo mascandal zinaanza kutokea. So tutakuwa tukiaddress hapa pia, tutakuwa bado tunaangalia hiyo kikosi ya Kenya Harambee Stars vile iko, tutakuwa pia tuna address comeback ya Saka. Kesi pia ya Real Madrid ya Mbappe na Rudiger na Vinicius I guess ya misconduct na predictions again pia majamaa. So welcome, let's do this together manze. So Patrick Matasi alionekana kwa video, alikuwa ndani ya gari, sijui kama ilikuwa Probox ama ilikuwa kitu kama hiyo, but alichallengiwa akaonyeshwa first, anahitajika auze bao mbili first half, alafu wao watamcontrol na alikubali, akanod along, ikaendelea. Video ikuenda sana but ilifika mpaka mahali alikubali na akaanza strategy ya venye atauza. So kidogo kidogo ma outrage zikatoka, watu wakaanza kuaddress vile wanafikiria and so forth, unani get zile tu kawaida reactions za Wakenya zikaenda zikipanda, ikafika mahali mpaka sasa mtu kama Donald Mariga alitokea akaongelelea kuhusu maneno mbili tatu manze, na ilikuwa so sad, ilikuwa so sad nikisikia venye yani mpira ya Kenya imedrop, nikijua Kenya yani kuna nchi kunaibiagwa ma 12 billion, 14 billion na ati tunalipa ma player wetu wa national team 750 Kenyan shillings, maplayer wetu manze 750 Kenyan shillings. Hiyo ni Mariga alikuwa anatuclarifyia na anatuambia imefall kwa sababu yake kuwa alikuwa anakula 5000 Kenyan shillings, na sababu yeye alikuwa ametoka European countries, akikuja home alikuwa anapatiwa 10,000 Kenyan shillings, lakini ama local players walikuwa wanapatiwa 5000 Kenyan shillings. Reason being watu wenye wametoka Europe watakaa kwa kambi siku kidogo kuliko local players. Ilikuwa tu sawa hiyo siku kama watu walikuwa wanapatiwa vitu around 10K ama 5K, but saa hizi iko 750 Kenyan shillings. So hebu hold kidogo ufikirie kuhusu hiyo 750 Kenyan shillings, alafu ufikirie pressures za kukua footballer. Unajua footballer sio mtu ataenda mjengo. Footballer hawezi kuwa makanga. Nini unanipata? Time ni ya pitch na home. Pitch na home. So kwa 750, like from mimi, wacha tuseme kama tuseme from mimi, from mahali niko mpaka mahali Nyayo iko, tuseme match day. Kutoka hapa mpaka Nyayo ndalipa kitu kama around 150 shillings. Kuenda 150 shillings, kurudi hiyo ni so tatu. Kwa ile 350 yao si amebakia na 450. 450 inatosha food kweli? 450 inatosha rent kweli? Then Mkenya mwenye hata hajacheza bola ama hajafuatilia mambo ya bola amekaa mahali unasikia akianza kuchambua vile Matasi nini vile nini. Okay, mi si advocate for what Matasi did because you cannot be a sellout. First in a national team jersey you cannot be a sellout. But here comes the kick. Here comes the kick. Let's assume, because I don't know for a fact, let's assume when Kenya is budgeting for its economic, mnaelewa Kenya nasema, kwa budget ya Kenya, tuseme wanakuwaga wamewekea sports national team a certain amount. First of all, does that amount reach to the football team? Hapo ndo story iko. FKF Mbona hamjakuwa mkimonitor salaries za maplayers manze and how they get from point A to point B of their lives? Unaniget? After tumefactor hizo zote, then tunaweza kuja tulaumu Matasi. Unanipata? Sababu unaweza kuta Matasi yako na mtoto. Matasi anakaa nyumba ya kurent. Unanipata? Na vitu kama hizo. Lakini mimi kwanza nataka mnielewe, si support Kenya alifanya. Lakini hebu jiweke kwa hiyo kiatu wewe. Mtu amekuletea kama ngiri 50 game moja, na hiyo game moja wewe nchi yako inakulipa 750. What will you do? Manze, so mimi kwa hiyo maneno ndamaliza na kusema tuna need an overhaul manze, tuna need cleansing ya politicians wote wenye wako concerned na football na FKF, hiyo bodi yote tuna need cleansing manze, ndo wale watu watakuja wakuja honestly wanalilia how players are, unaniget, wako honest about how wana get activities down na players manze. So mimi I'll update you with how this story continues to unfold. Unanipata? So moving on, mimi nataka tuongelele still on Harambee Stars, timu yenye tumetengeneza saa hii manze. Me I can say for a fact, ever since I was born sijaiona Harambee Stars ikiwin against team yenye si ya East Africa. Si we either win against Tanzania or Seychelles or hatushindagi hata Sudan. Saa ingine Somalia ni mtihani. So that is the national team yenye mimi nimegrow around. But recently maneno imeflip. Juzi nakumbuka nikiona game ya Harambee Stars na Gambia World Cup qualifiers ilishaga 3-3 by the way. Na si ati nilikuwa nimekaa chini naona the full match. Nilikuwa tu zangu zangu nikakuja nikajikuta in such a position yenye game inaendelea. Sikumbuki ni mpira ya Kenya ikinipatia raha yenye ilinipatia venye Wilson Lenkupae alipiga hiyo equalizer ya 3-3. Manze nilikuwa kila mahali nimerukaruka nini. Kuna kijana pia anaitwa Bajba ama Bayaba ama mimi sijui vile mnamuita, lakini anavaa jezi namba 7 Harambee Stars manze. Huyu kijana si ni mkali. Manze, huyu kijana si ni mkali. So kudos kwa kocha wa Harambee Stars mpya for giving wachezaji tujazoea chances. Unanipata, giving the youth some chances kwa national team, na we can both see after hiyo game ya Gambia draw ya 3-3 tuliface Gabon. Gabon yenye kona Pierre Aubameyang. All I can say, it was not our day kwa sababu hata Aubameyang alituua na penalty handball ya miss. Very unfortunate, but game was a tight game, iliisha 2-1. I loved what I saw from my Kenyan team manze, and that is what I've been hoping we can start doing. So kudos to that Benni McCarthy coach from Manchester. And nisikuwe na msifu mapema sana, but I can see some foundations zenye analeta kwa hiyo national team. So venye naweza waambia majamaa, let's support our national team, to buy merchandise nini nini, ukiweza fika hiyo stadium manze nini nini, maybe inaweza kuwa the rise of something better manze, kitu yenye tunaweza kuwa proud of. Kama saa hii Kenya there are not so many things to be proud of. Naelewa? Safi jo majamaa. Tukienda on more abroad news, we have to announce the return of Bukayo Saka. Bukayo Saka is fit again for Arsenal manze. Na naweza kuambia jo, sisi kama watu wana Arsenal tumemiss Bukayo Saka mbaya sana. We've missed that guy manze jo. Huyu ndo heartbeat. Heartbeat. Kitu fani, jamaa amerudi after 3 months of injury. Jamaa amerudi na kwa Premier League assists ako nyuma ya Salah peke yake. Yeah, ako nyuma ya Salah peke yake. So unaona what we are getting back manze. So Tuta integrate game ya Fulham itakuwa on Tuesday. Time siko sure exactly, but itakuwa on Tuesday na tutakuwa tunachezea Emirates. I guess Emirates. So hiyo ndio chance ya kuenda ucheki Saka, enda analyze Saka, sababu unajua mahaters watasema tumemrush mbaya sana, sijui ameharakishwa kuja hiyo nini. Na sana sana wale watu hutoka na hizi news ni watu wenye hata ziwahusu. Utakuta fan wa Manchester ndo anakuambia Saka amerushiwa, fan wa Real anakuambia tumerush Saka, fan wa Man City tumerush, na hawayuko behind the scenes ya Arsenal, hawayuko na timu yenye ina work na Bukayo Saka kutupostia recoveries zake na nini na nini ama setbacks za, lakini just sababu mtu anataka tu kudiss ama anataka tu to get some relevance anaroroa. So watch out for Bukayo Saka kwa hiyo game ya Fulham, ndio tujue game ya Real tunaenda kupatana na Real, tunaenda kupatana na hiyo game Bukayo Saka akiwa what levels. So that's that. Tukiendelea na hiyo semifinal game ya Arsenal na Real Madrid. FIFA ime launch uchunguzi ya kuchunguza Real kwa sababu ya misconduct ya Mbappe sana sana, Rudiger, I guess na Vini. Kuna vile wali celebrate in front of Atletico Madrid fans. It was not an honorable way, ama ikukuwa si kitu heshima, si kitu heshima. Kuna vitu za kufanyia mafans na kuna vitu si za kufanyia mafans, wakuwa ni mafans wenyu ama si mafans wenyu. So FIFA inaangalia into that, wanaweza suspendiwa before tupatane nao ama after tupatane nao, lakini since I have Saka, I'm not even so much concerned na kama watabaniwa ama watabaniwa. So whatever will happen will happen. Whatever will happen will happen. Whatever decision they'll come up with will take. Yeah, because we are not scared. We're not scared of them. And lastly, I would like to end the show with a prediction of how the Champions League semi-final game against Arsenal versus Real Madrid will end. And at Emirates, I think, considering that Real has to score, Real lazima wafunge kwa sababu ya attack yao nini nini. We will beat Real at Emirates 2-1. Yeah, that's my word. Take it to the bank, Joe man. That has been my time. Thank you guys. I'd like to ask you to subscribe, like and share if you can, when you can. Thank you guys. Peace out.